Anafahamika kama Pele, ambalo ni jina maarufu, lakini jina lake kamili ni Edson Arantes do Nascimento. Fundi huyu alizaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1940 huko Tres Coracoes, Brazil. Pele ana wasifu mkubwa mno. Tukisema tuangalie mmoja baada ya mwingine, inawezekana tusimalize leo wala kesho. Kwa uchache ni kwamba Pele ni mchezaji mmoja wapo aliyekuwapo katika sehemu ya kikosi cha Brazil kilichoshinda michuano mitatu ya kombe la dunia mnamo mwaka 1958, 62 na 70. Ulikuwa wapi kipindi hiki? Akiwa na klabu ya Santos, Pele alifunga bao la kwanza akiwa kama mchezaji wa kulipwa katika maisha yake ya soka kabla ya hata ya kufikisha miaka 16. Ulimwengu ulitambulishwa rasmi uwepo wa binadamu mwenye kutambulika kwa jina la Pele katika kombe la dunia mwaka 1958 nchini Sweden. Pele alionyesha dunia umiliki wa kasi ya ajabu, ujuzi na maono akiwa uwanjani, na kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 17 pekee, akifunga mabao matatu katika ushindi wa 5-2 wa nusu fainali dhidi ya Ufaransa, kisha akafunga mengine mawili kwenye fainali. Usichokifahamu ni kwamba nyota huyo mchanga alipokea ofa nyingi za kucheza vilabu vya Ulaya na hatimaye rais wa Brazil Janio Quadros alitangaza ya kwamba Pele ni hazina ya taifa na hivyo kufanya iwe vigumu kisheria kwake kucheza katika nchi nyingine bila kujali umiliki wa klabu ya Santos. Hii ndiyo ilikuwa sababu Pele kutocheza soka Ulaya. Mnamo mwaka 1962 Pele alisumbuliwa na jeraha la paja kwenye michuano ya kombe la dunia la mwaka 1962 nchini Chile, lakini Brazil walifanikiwa kushinda taji la pili mfululizo. Miaka minne baadaye kwenye michuano hii hakufanikiwa kucheza vizuri baada ya kusumbuliwa sana na majeraha ya mguu, na Brazil ilitolewa kwenye michuano huku mfalme akiuguza majeraha. Kombe la dunia la mwaka 1970 huko Mexico liliashiria kurudi kwa ushindi baada ya Pele kurudi akiwa na utimamu wa kimwili katika kikosi cha Brazil. Brazil ikiwa na kikosi cha kutisha kama Jairzinho ambaye aliibuka kuwa kinara mabao, alifunga mabao 7. Pele alifanikiwa kufunga mabao 4 katika michuano hiyo, yakiwamo moja katika fainali na kuipa Brazil ushindi wa 4-1 dhidi ya Italia. Pele alitangaza kustaafu soka mwaka 1974, lakini alishawishiwa kurudi uwanjani mwaka uliofuata na kuichezea New York Cosmos katika ligi ya Amerika Kaskazini, na akaisaidia kwa muda kuifanya NASL kuwa kivutio kikubwa. Mchezo wake wa mwisho ulikuwa kati ya New York na Santos mnamo Oktoba 1977, akitumikia Santos kwa dakika 45 na dakika 45 nyingine aliitumikia New York Cosmos katika mchezo wa mwisho ambao ulikuwa rasmi wa kumwaga fundi. Mfalme alifanikiwa kufunga bao la mpira wa adhabu, yaani free kick, na kufanya astaafu akiwa na jumla ya mabao 1281 katika michezo 1363. Hii ni moja ya kumbukumbu nzuri mno ya kuvutia. Pele alifariki tarehe 29 Desemba 2022 huko Sao Paulo, Brazil. Alikuwa na umri wa miaka 82. Hakika ametoweka, ila historia na rekodi zake hazitokuja kufutika asilani, vizazi na vizazi. Usisahau kutufollow na kuweka notification on kwa makala zijazo. Asante.